Kama unaweza kukumbuka hii msichana yako, nilikuwa tu hapa kitambo kama nakuja kuombea juu ya mtoto. Sasa nimepata mtoto. Leo nimeleta yeye, hii ni familia yangu sasa.
Ngoja, ulikuja nikuombea upate mtoto?
Sasa nilikuwa kama huyo msichana wangu nilikuja kwa hii church na wa mama yake.
Yes.
Sasa mama yake ni bibi yangu ndio huyo. Umenateseka sana tangu apate hii mtoto. Ujue kama umeoleka kama mwaka 5 kama hajapata mtoto aka mtoto wangu.
Mtoto. Mtoto wako ama bibi yako? Oh, mtoto wako. Apati mtoto na bwana yake.
Na bwana yake. Sasa vile amepata mtoto.
Miaka.
Sasa leo hii nilikuja kubarikiwe kwa hii kanisa.
Mnakaa Kenya ama Uganda?
Mimi sasa nakaa Kenya, lakini watoto yangu nimekaa Uganda.
Ukamuita akuje.
Akuja alete hiyo mtoto aombee kwa hii kanisa ya Jeremiah.
Na hii guruguru imetoka Uganda.
Imetoka Uganda.
Hii imetoka Uganda kwa Museveni.
Uganda.
Hey! Mtu asimame aseme ya. Tumevuka mipaka, tumepata guruguru. Inaitwaje?
Inaita kulukulu.
Inaitwa guruguru. Kikamba ile watu ino?
Bata Musinga.
Eh?
Bata Musinga.
Bata Musinga. Kikamba kwetu inaitwa Mbata Musinga.
Bata muzika.
Bata Musinga.
Sawa sawa.
Sema Mbata Musinga.
Bata muzika.
My sister have been spent like 5 years in marriage, mtoto.
Without child. Yes.
So there is a day we come here to pray.
Yes.
That time, there is a prayer of enter through the door.
Yes.
So we enter child.
Oh, just wait, just wait. That day is the day people go through the door.
Entering, yes.
Hiyo ndio ibada tunafanya tarehe 3 ya mlango. Utapewa kazi, utapewa pesa, mlango yako itafunguliwa. Kama hawa wa milango yao ilifunguliwa wakapata mtoto baada ya 5 years, kwa sababu hiyo mlango ndio inasababisha niende mlimani for two weeks. Utapita kwa hii mlango na upite kwa madhabahu.
Nabii atakupandisha kwa madhabahu matakatifu na kukukabidhi mafuta ya upako ambayo ameombea kwa siku 14 mlimani.
Na mafuta yale itakuwa ni ya kuvunja madhabahu ya kujirudia. Kuna madhabahu umepambana naye tangu Januari, unaona kama inaenda, baadaye kidogo inarudi. Kuna situation umeiombea, unaacha kama imeenda kabisa, kidogo inarudi. Kuna situation umekuwa naye, kila wakati unaondoka lakini inarudi, kila wakati unapinduka lakini inarudi. Sasa tunataka tupangusane naye. Vile mtu pangusa vitu, tunapangusa namna hiyo. Hawe ni rafiki tunapangusa, hawe ni familia tunapangusa, hawe ni nani tunapangusa, once and for all. Kwa nini tunafanya ibada hii? Tarehe 3 tutafanya ibada ya mlango na ya kupanda hapa kwa madhabahu. Ibada ile hatutafanya tena mpaka 2024. Ibada ile ni ibada ya kufagia chochote kimetufuata mwezi wa 11 na mwaka wa 2023.